Sisi kama viongozi na sisi kama wazalendo wa taifa, safari hino ni ngumu, ni safari ya mawimbi, ni safari ya tufani, lakini tutatembea na safari hii. Tuhakikishe ya kwamba haki ya Mkenya haitaangamia. Raila Odinga na vinara hawajipiganii wao, wanapigania Mkenya ambaye leo anaishi katika uchochole, anaishi katika maisha ya dhiki, hana chakula, hana afya, hana elimu, and yet anaambiwa wewe vumilia tu kuwa Mkenya. Jamani, hata nyinyi ambao mmechukua utawala katika taifa la Kenya, hamuna imani? Hata nyinyi mliochukua utawala katika taifa la Kenya, hamuangalii matukio, hamuoni, hamusikii, hamuna hata emotions, hata feelings za kiroho na za kidini na za kiutu. Utu wenu uko wapi? Yaani imekuwa binadamu kuuliwa ni kitu tu cha seconds tu. Tena mtu anatembea bila kujali na kufungua tu bunduki, bunduki ambazo sisi wenyewe wa Kenya tumetoa ushuru kila kukicha ili zitusaidie na magaidi wale ambao wanatuvamia kama taifa la Kenya, zitusaidie na wale ambao wanaweza kutufanyia madhara katika taifa la Kenya. Leo bunduki zimegeuka kututoa sisi roho zetu sisi kama taifa la Kenya. Haitowezekana. Sisi kama kina mama, nikiwa mama katika taifa hili na wenzangu kina mama wabunge wakiwa hapa na kina baba wabunge, hatutarudi nyuma. Hatutarudi nyuma sisi, kwa sababu tuna haki ya mujibu wa katiba, tuna haki ya kisheria, na nchi yoyote inaongozwa na sheria, the rule of law. Na kama sheria imetupatia nafasi sisi kama Wakenya, wewe uliye mtawala, ni sheria gani unaoifuata ambao utawala huu ni wa kuumiza Wakenya? Leo Wakenya wote ukiwamaliza kuwaua, utamuongoza nani? Ama utajiongoza wewe na mkeo na watoto wako? Lakini malipo ni duniani. Ikiwa damu ya mtoto wa mwenzako ilitoka, kama haitatoka yako, itatoka ya kizazi chako. Malipo ni hapa hapa duniani. Kesho Mwenyezi Mungu hufanya hisabu tu, lakini malipo ni hapa hapa. What goes around comes around. Kila anayechimba kisima kumchimbia mwenziwe, basi atakuwa amejichimbia yeye na ataingia yeye. Kwa hivyo ndugu zangu wa Kenya wenzangu, naomba tushirikiane, tuwachangie hawa ndugu zetu ambao wamepatikana na majanga ya vifo, ambao wamepatikana na majeraha, ambao wako kule makotini na wengine wako kule maseli, wanateseka, wananyanyaswa. Jamani, kwani Wakenya tulikuwa tumefungua macho ama ni nini? Ama ya wale aliyetufanyia maovu Bwana Chebukati, ukatupa utawala uno usiokuwa na imani, usiokuwa na dini. Mtawala akikosa dini, akikosa utu, ni haya ndio tutakuwa tunayaona sisi, lakini hatutarudi nyuma. Baba, tunashukuru, tunashukuru vinara wenzako wote, akiwemo mama yetu Martha ambaye hayuko hapa leo. Tunashukuru kila Mkenya ambaye atasimama katika vita hivi. Tunajua hata katika Biblia, katika Kurani, tunajua mitume walisimama katika vita vikubwa. Hata Jesus Christ ambaye tunamuita Nabii Isa alisimamia vita vikubwa sana. Hata Moses alipigana vita vikubwa sana, na tunajua vita vyote vilivyopigana mwisho waliweza kufanikiwa na kupita. Haikuwa Firauni alijiita Mwenyezi Mungu na hatima ya Mungu ilifika. Basi wewe mtawala wa sasa hujafikia kuwa Firauni, hata yako itafika. Inshallah, wabillahi taufik.
Thank you very much. Thank you very much, Mheshimiwa Mishi Mboko. Let me also acknowledge the presence of the honorable members of county assemblies, starting with the County Assembly of Nairobi, the County Assembly of Machakos. Haya, waheshimiwa wawili tumekuwa nao Kizimbani hapo awali.